Yesu hatachokeshwa na hali uliyo nayo. Bwana asifiwe. Unajua, in this life tunakutanaga na watu aina mingi, tumepitia mapito aina mingi, na sometimes we tend to think ya kuwa sasa hali haiwezi badilika, hali inaweza kuwa hivi, tukubaliane na hii hali. Wacha niwaambie, let me tell you, hali ambayo huwa inakuumiza, ukisikia mtu anakufundisha jinsi ya kuikubali na kukaa nayo, hiyo ni pepo. Tunaelewana? Hali ambayo huwa inakuumiza, jambo ambalo linafanyaga uumie, lakini kuwe kuna mwalimu akuja kukuambia kubaliana na hii hali, kubaliana nayo tu, hata natumia maandiko ndio ukubaliane na hiyo hali. That is not the will of God. Bwana asifiwe. Na mimi nitakwambia sijui hiyo hali ni gani, but continue persisting. Ukisema lazima itabadilika, lazima itabadilika kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie, ukipokea hiyo comfort utakaa na hiyo hali. Bartimayo alipoita Yesu, sababu yeye ndiye haoni, watu walimwambia take your hold, tuliza tu. Hana wakati alikuwa hana mtoto. Unajua Penina hangedhihaki Hana wakati Elikana alikuwa hapo. Wakati wamepatana hapo nje wakiwa mama wawili, ndio alikuwa na mdhihaki. So Elikana hakuwa naelewa ile dhihaka ambayo Hana anapitia. So wakati Hana anaanza kulia, Elikana alikuwa anamwambia tulia, wewe ni zaidi ya watoto wengi kwangu. Sasa mimi ni zaidi ya watoto wengi na mimi sina mtoto. I thank God for Hannah. May God raise so many Hannahs in this house that will say, hata kama mnataka kuninyamasisha, mimi najua hii hali yangu itabadilika. Bwana asifiwe. Because there is nothing that God cannot do. Na Mungu wetu hawezi shindwa. Sasa uambie Mungu, sasa sababu hii hali nimeiona ni gumu sana kwako Bwana, nimeikubali tu hivi. Hapana, it has to change. I have come to tell you, hakuna hali haiwezi badilika, lakini ukikubaliana nayo, wacha nikwambie, hiyo hali haitabadilika. Esau aliambiwa na Mungu siku ile, aliambiwa na baba yake, wakati anamwambia baba, hujanibakishia hata chochote, akaambiwa siku ile utachoka ndio utaweza kufuja nira ambayo umewekelewa. Siwambie mpendwa mwenzako, ukichoka na hiyo hali inaweza badilika. Usikubaliane na hiyo hali na kuambia ati wewe kubali tu. Sasa unaambia Bartimayo kubali tu, but Bartimayo ulizaliwa tu hivi, kubali tu, na wao wanaona. He? Bwana asifiwe. Hutaniambiaje nikubali tu? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Mtoto wetu alichelewa kwenda shule, akawa sasa ile class anaenda nao ni kama wako mbele yake. Walimu wanatuambiaga simkubaliane, na amwambia hapana, wanaweza kuwa wako mbele. Hata Ahabu alianza mbele, lakini nani alifika mbele? Bwana asifiwe. Usitishwe kama wameendanga. Kwenda mbele si kitu, kufika mbele ndio ya muhimu. Bwana asifiwe. So mpendwa, hakuna kitu Mungu hawezi badilisha. Anasema akikuja hata zile zimekuliwa na madumadu atarejesha. Yaani Mungu unaweza atarejeshaje zimeliwa na locust? Anasema hiyo locust ilikula kwangu, kurejesha ni rahisi. Ni rahisi. Bwana asifiwe. So mpendwa, nimekuja kukuambia Yesu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Na tutaona mifano mingi katika neno la Bwana na tuone ya kuwa hakika Yesu anakuaga tayari abadilishe hali yako.
Tunakumbuka zote yule mama alitokwa na damu miaka 12. Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mark 5 kuanzia 25. Inasema, and there was a woman who had a flow of blood 12 years. Miaka 12. Bwana asifiwe. And who had endured much suffering under the hands of many physicians and has spent all she had and was no better, but instead grew worse. She had heard reports concerning Jesus, and she said, and she came up behind him in the throng and touched his garment. For she kept saying, hiyo ndio point nataka ushike. For she kept saying, if only I touch his garment, I shall be restored. Bwana asifiwe. She kept saying, she kept saying. Mpendwa, usikubali mtu akunyamazishe. Keep saying it. Hata kama kunaonekana hakuna njia. Oh mpendwa, pengine huyu mama alikuja mara ya kwanza akajaribu kusukumana na akina Peter, ikashindikana. The Bible does not tell us alienda kwa Yesu mara ngapi akakosa access, lakini the Bible says one thing aliendelea kufanya, aliendelea kusema, siku ile nitamguza, hali yangu itabadilika. Hey, mnaweza kuwa leo mumenizuia, nimejaribu kusukumana na unyonge wangu nikashindwa kufikia, lakini mdomo wangu haujafungwa. She kept saying, if only I can touch Jesus. My brother, my sister, hey, if only you can touch Jesus. Haijalishi hali yako, watu wameitupia mikono namna gani. The Bible says alikuwa anafuatilia Yesu na anasema kwa moyo wake na anasema kwa mdomo wake, hey, if only I can touch him, if only I can touch him. Mpendwa, tumetoka mahali tofauti, tumepitia shida tofauti. Solution yako sio pastor, solution yako ni kumuguza Yesu. Imagine alikuwa amesikia kuhusu Yesu. Mimi najiulizaga, wale watu walienda kumwambia kuhusu Yesu hawakuangalia hali ya huyu mama, hawakuona hawezi, hawakumwambia tutafanya tu mpango tukuchukue tukupeleke kwa Yesu. Hali yake haikuwa kama yule alibebwa na wale wanne ambao walipata kwa Yesu kumejaa, wakatoa paa wakamteremsha kwa Yesu. Hawa tu walimpelekea habari, wakamwambia Yesu anaponya, lakini hatuoni kama wewe utapona kwa sababu ya hali yako. Mpendwa, huyu mama kutokwa na damu ilikuwa ni aibu na ilikuwa ni chukisho mbele za watu. So kuna watu walikuwa wanamtembelea kwa nyumba wanamwambia kuhusu Yesu, lakini publicly hawangetokea waonekane na yeye. Wacha nikuambie mpendwa, kuna watu wanajifanyaga rafiki yako, wanaweza kukufuata, lakini in public hawataki kuonekana na wewe, sababu wanaona utaharibu jina yao, sababu wanaona kama wewe ni aibu. Nimekuja kukuambia mpendwa, hey, you can outgrow them, you can outdo them in the name of Jesus. You can outdo them. We imagine watu wanakuja kila jioni wanakuambia tumetoka mkutano wa Yesu, ameponya mtu alikuwa namna hii, amefufua, amefanya hivi, amefungua macho, lakini nashindwa kwa nini hawakumbeba? Oh my God, pengine uko hapa unajiuliza, Ni nani atajaribu? Ni nani atabadilisha shida zangu? Ni nani atanibadilishia shida? Unaona kama mko pamoja, lakini hawako pamoja na wewe. Kazi yao ni kuripoti tu kile kina happen. Hey, I have come as a prophet of God to tell you, if only you can touch Jesus. If only you can touch Jesus. Hata kumjaribu tu amwambie mama, tutaenda at least tujaribu kutengeneza kajia upite. Hawangetaka kuhusishwa na yeye sababu ya mambo aliyopitia ilikuwa ya aibu. Sijui ni nani tuko na yeye hapa. Mambo ambayo umepitia, jamii yako haitaki kuitanishwa na wewe, mnaoishi na wao hawataki kuitanishwa na wewe, wanaaibika. Lakini wakati kuko sirini, wanakuja wanakuonyesha vile mko pamoja. Oh, watashangaa siku moja, watashangaa siku moja, kwa sababu Yesu anaelewa hali yako. Na kuombea kwa jina la Yesu, usivunjike moyo. Continue pushing, continue saying, one day I'll touch Jesus. And I pray that that day be today. I pray that day be today in the name of Jesus. Wanaoaibishwa na sisi, hapa hawataki kuitanishwa na sisi sababu ya mambo tumepitia katika maisha yetu, wanatuangalia kwa mbali ndio waone tukifera. Hey, wacha nikuambie, oh my God, kuna Yesu hubadilisha hali. Walishindwa wakichanganyikiwa, lisukumanaje mpaka akamguza? Alisukumanaje mpaka Yesu akatestify ya kuwa nimeguswa na wengi, lakini kuna mtu ameniguza kitofauti. Na kuombea kwa jina la Yesu. Hey, sisike siku moja, usichoke dada yangu. Umelia kwa muda mrefu, lakini usichoke. Umeaibishwa kwa muda mrefu, lakini usichoke. Kuna siku Yesu atasema umeniguza. Hey, na ninaomba hiyo siku iwe leo, iwe siku iwe leo. Kuanzia siku ya leo washindwe ulifika hapo aje, katika jina la Yesu, because Jesus is full of love. Hakuna faida Yesu anapata wakati unaibishwa. Hakuna siku, hakuna faida Yesu anapata wakati unaibishwa. Hey, siku ya kuaibishwa inafika mwisho. Siku ya watu kutotaka kuitanishwa na wewe inafika mwisho. Rema shakabaganda. Hey, I see a new dawn in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Jesus is not ashamed of your situation because he's the only one who can turn it around. Si useme hivyo, inua mkono wako, sema Jesus is not ashamed of my situation. He's the only one that is able to change it around in the name of Jesus. Kuna mtu wa pili ambaye alikuwa na ukoma ambaye ako katika kitabu cha Luke chapter 5 from verse 12. Inasema, while he was in one of the town, there came a man full of covered with leprosy. Full of covered with leprosy. Bwana asifiwe. And when he saw Jesus, he fell on his face and implored him, saying, Lord, if you are willing, you are able to make me clean. Jesus touched out his hand and touched him, saying, I am willing, be cleansed. And immediately the leprosy left him. This man, Bwana asifiwe, the leprosy left him. Yani, nataka uone upendo wa Yesu. Biblia inasema huyu mtu alikuwa na ukoma. Na haiku, unajua ukoma inaanza parts.
Lakini huyu Biblia inasema specifically mwili mzima ulijaa ukoma. Na wacha nikuambie mpendwa, nyakati hizo watu ambao walikuwa na ukoma walikuwa wanafungiwa outside the city. They were not, hawakuwa wanahesabiwa kama part of the society. Oh, I have good news for you. Sijui kama umefungiwa nje. Watu hawakuhesabu kama wewe ni part of society. Hawaoni kama wewe ni kitu. Yaani ufe na uishi kwao si kitu. Wanaweza kuwa wamekutoa outside the city, but we have Jesus. Hajachoka na hali yako. Oh my God. Neno la Bwana linasema walikuwa wanawekwa kengele kwa miguu wakati wanatembea, kila mtu asikie huyo ni mtu wa ukoma. Oh my God, ndio watu waondoke wasiambukishwe ukoma. Lakini naona Yesu kengele alisisikia, lakini hakuondoka. Haijalishi ni sauti gani imewekwa kwa miguu yako, ndio kila mahali unaenda ukataliwe. Naona mtu akiondolewa sauti ya kukataliwa. Waliokuwa na ukoma walikuwa nawekwa kengele kwa miguu, wakitembea watu wanaondoka. But there is one man, Jesus. Yeye alijua huyu sitamuondokea. Hey, mpendwa, pengine uliwekwa sauti kwa ulimwengu wa kiroho. Ukienda kutafuta kazi unakataliwa, ukienda kila mahali unakataliwa, ukifungua kabiashara, hey, sauti inasema wasinunue. I have come to prophesy to you. Hiyo sauti huondoki nayo hapa, hiyo sauti hauondoki nayo hapa. In the name of Jesus, your situation is changing today. Waliweka huyu mzee kengele, kila mtu anaondoka akisikia sauti yake. Hata angetaka mtu wa kumpa maji angepata, angepata mtu wa kumpa chakula angepata, sababu alikuwa marked ya kuwa huyu hafai kwa society. Nimetumwa na Bwana siku ya leo, wewe umeambiwa hufai kwa society. You are taking your rightful place in the name of Jesus. You are taking your rightful place. Biblia inasema hata kama alikuwa amejaa ukoma, yani upendo wa Yesu haukuogopa ukoma. Neno la Bwana linasema Yesu akashika huo ukoma. Hey, sijui hali yako ni chafu namna gani, sijui hali yako inakaa namna gani, lakini naona Yesu akiiguza, naona Yesu akiiguza. Hakuondokea ukoma, hata kama ulikuwa umejaa kwa mwili, Yesu aliushika. Hey, hakumwambia kwa bali pona, alienda mpaka mahali yuko akashika hiyo ukoma. Hiyo watu walikuwa wanakataa, hiyo watu walikuwa wanaogopa. Remashaka baganda, kuna mtu anabadilishiwa hali. Mahali ulikataliwa, ukikubalika na Yesu hauwezi kataliwa tena. Ukikubaliwa na Yesu hauwezi kataliwa tena. Hey, I have good news. Yesu ashikani na hao wanakukataa. Yesu ashikani na hao wanakukataa. Ako upande wako. Ilikuwa ni umati mkubwa umefuata Yesu, wote walikuwa hawataki huyu mtu, lakini Yesu hata kama alikuwa peke yake alisimama na huyu mtu. Wamekuacha kwa muda mrefu, lakini nimekuja kukuambia Yesu hayuko pamoja na wao. Yesu anashughulikia hali yako. Yesu anabadilisha hali yako. Leo ni leo. Shaka baganda lima. Kuna watu tutatuma mahali walikataliwa, milango itakufungukia tena. In the name of Jesus, milango itakufungukia tena. Oh my God. Oh my God. Sharabaganda rima shanda. Unajua kuna watu huwa wanajifanya ati ni watakatifu.
Hao watu walikuwa wanajifanya watakatifu na diposa hawakuwa na associate na huyo mtu. Lakini Yesu alikuwa mtakatifu kuwashinda na aliassociate na wao. Pengine ulienda ukategwa mahali na watu walijiona watakatifu kuliko holier than thou. Oh, Jesus is on your side. He's changing your story. The way they know you, they will know you in another way. In Jesus' name. So, kumbuka hii point. Jesus is not joining with other men to isolate you. Ah, hujanisikia? Jesus is not joining with other men to isolate you and to reject you. He is much willing to welcome you and to turn your life to glory. In the name of Jesus. Kuna mtu mwingine kwa neno ambaye anaitwa Bartimaeus. Ako katika kitabu cha Mark chapter 10. Tunasoma kuanzia verse 46. Inasema, "Then they came to Jericho, and as he was leaving Jericho with his disciples, with a great crowd, Bartimaeus, a blind beggar, a son of Timaeus, was sitting on the roadside. And when he heard that it was Jesus of Nazareth," hallelujah, that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, saying, "Jesus, Son of David, have pity and mercy on me now." Si useme hivyo, "Jesus of Nazareth, have pity on me now." Unajua kuna watu huwa na postpone shida zao. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, don't put your trust on men. Men change. Unanielewa? Wacha kutegemea wanadamu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Imagine walikuwa wanamnyamazisha. Alafu sasa sababu Yesu ameitana, wanamwambia take calm, take courage. He's calling you. Hao marafiki fake waondoke kwa maisha yetu. Hao marafiki fake waondoke kwa maisha yetu. Wanatupenda sababu tu. Hao watu Yesu wangepita, wangepita Bartimayo. Kuna watu wanajifanya special that they are caring for your life, but it's because they see something in you. Walipita wakati anasema Yesu mwana wa Daudi nihurumie, wanamwambia wacha kusumbua master, wacha kumsumbua. Lakini walipoona Yesu amesimama, ameamua kubadilisha hali ya Bartimayo, wakaanza kujitetea kwa Bartimayo, wanamwambia jitie nguvu, umeitwa, because they know that the situation is changing. Kuna watu wanajifanya wazuri wakielewa mambo yako inaenda vizuri. Watu kama hao wasiwe kwa maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa sababu hali ikibadilika wataenda tena. Bwana asifiwe. Biblia inasema, Jesus said to him, "What do you want me to do for you?" And the blind man said, "Master, let me recover my sight." Hallelujah. Let me receive my sight. Kuna mtu anaulizwa na Yesu leo, ni nini unataka nikufanyie? Ni nini unataka nikufanyie? Oh mpendwa, Bartimayo was very specific. Anasema let me receive my sight. Mi najua uliingia kwa nyumba la Bwana ukiwa na tumaini. Ni nini ilikuleta kwa nyumba ya Bwana? When you are coming, when you are preparing to come to the house of God, what was that cry in your heart? Ni nini hiyo ulikuwa unatarajia Mungu akufanyie? Biblia inasema the desire of the righteous shall not be cut short.
In the name of Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo kitu ilikufanya ukaacha usingizi wako, ukajitayarisha, ukatumia wakati wako kuja kwa nyumba ya Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea hiyo kitu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kitu kwa jina la Yesu. Hutakitafuta tena. This is the day. Receive that thing that was in your heart, that cry that you had in your heart. Receive it in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. 52 inasema, and Jesus said to him, go your way, your faith has healed you. And at once he received the sight and accompanied Jesus on the road. Aliambiwa aende na yeye akafuata Yesu. Bwana asifiwe. Mpendwa, hata kama kuna tumambo ulikuwa uende ufanye, Yesu akikufanyia muujiza, geuza akili mufuate Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu tu wanafuata Yesu wapate kile wanataka. Wakipata wana sababu unasikia Yesu hakumwambia nifuate. Yesu alimwambia enda umepona. Lakini akajua wakati nilikuwa sina macho, nilikuwa nakaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mpendwa, wakati Mungu hajakufanyia muujiza, si unakuaga tu hivyo. Lakini wakati Mungu amefungua biashara, wakati Mungu amekutendea, unakuwa hupatikani. Bartimayo alifanya mahesabu ya haraka, akasema nilikuwa beggar, nakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nataka kukuombea mpendwa, because there is a miracle that God is doing today. Oh my God, let that miracle make you follow Jesus more in the name of Jesus. Hata kama hiyo muujiza italeta milango mikubwa, don't be absent where Jesus is. Don't be absent where Jesus is.
Mnakutana mtu na pale anakuambia, "Pastor, Mungu alinibariki sasa ni shughuli wewe." Bartimayo aliambiwa enda umepona. Akasema vile nilikuwa nakaa hapa, wacha tuende na Yesu. Mpendwa, hata Mungu akikufungulia njia ya kuendea vitu China. Hamunisikii vizuri. Mungu atainua watu hapa, watakuwa naenda wanapanda ndege wanaleta vitu na containers. Sisemi hivyo ati from what? Ni kitu nimetest kwa maisha yangu na imefanya. I wish one day kuna brother atakuja hapa ashuhudie. Tulikutana tu nikaanza kumfanyia hesabu za returns peke yake. Nikamwambia, my brother, unajua unaweza leta vitu China? Alicheka. Tulikuwa ile hoteli inaitwa Hot Plate pale. Akacheka. Kaniambia, pastor, naye mambo ingine unaniambiaga. Nikamuita siku ingine nikamwambia, unajua unafaa kuwa na duka Kamukunji. Akaniambia, pastor, mambo ingine unasemaga, wacha tu tuachane nayo. Sababu ya kumwambia sana, wakaenda wakatafuta kaduka hapa Kahawa Wendani. Wakaniita niombee, nikawaambia siombei hiyo, naombea Kamukunji na si mshirika wangu. Nikamwambia sasa anza kutafuta vile utaleta vitu China. Akaniambia nimefuata hata kule tunanunuaga vitu. Unajaribu kuomba mtu contact akupatii. Nikamwambia usichoke, uliza mwingine. As we speak right now, analeta vitu na container. Bwana asifiwe. Analeta vitu na container. Ako na duka mbili Kamukunji, a duration of like 2 years. So what I'm telling you, it is tested and it is working.
Haiwezi fanyia wengine huko nje, na wale Mungu amenituma kwao iwe haifanyi. Ninafungua milango kwa jina la Yesu. International businesses, it is tested, it is working in the name of Jesus.
Kuna mama mwingine, kuna siku fellowship ilikuwa mahali na nikawaambia nilichelewa sababu kuna duka nilikuwa naombea town. Huyo mama alinipatia duka yake, akaniita nimfanyie yake hesabu. So kaduka kake kalikuwa kadogo. So wakati nimeanza kuandika invoices hapo, customer anakuja, inabidi nitoke nje.
Akimaliza narudi kuandika tena. Sasa akaniambia, "Woi, pole, nakaa nikikusumbua." Nikamwambia, unaona saa hii tunasumbukana kwa hii kaduka. Kuna siku utakuwa na duka, hata tukitaka kuweka watu watatu wanaandika, itakuwa hivyo. It have become. Wakati alipata hiyo duka aliniambia, sitaita pastor wetu aombee, wewe ndio ulitabiri. Bwana asifiwe. Mimi naomba kwa jina la Yesu, kile kimefanya kazi huko nje nikione kikifanya hapa katika jina la Yesu. We said we are not local people, we are international people. Baba, kwa jina la Yesu nafungulia watu hawa milango mikubwa ingine hawajawahi fikiria. Natangaza kwa jina la Yesu milango mikubwa, wawe wanabiashara wakubwa walioingia hapa wakiwa maskini. Oh my God, we transform them in the name of Jesus. Many ways is going to open for them in the name of Jesus. Bartimayo akaambiwa na Yesu, umeona, enda. Lakini akafuata Yesu na kuombea kwa jina la Yesu. Hata wakati hiyo milango mikubwa inafunguka, hey, wewe ufuate Yesu, uendelee kufuata Yesu. Hey, milango mikubwa ikifunguka, sio wakati wa kuacha mke wako na bwana yako hati hapelekani na wewe umeinua kiwango. Hey, macho ikifunguka, mfuate Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. Biblia inasema, nimeandika hapa, his friends could only tell him that Jesus was passing. Unajua kuna marafiki hawatakagi kuhusika na maisha yako. Marafiki wa Bartimayo, ile the most important information walimpatia, na wanajua yeye ni kipofu, ni kumwambia ndiye huyo anapita. Yaani unaweza ruhusu aje msaada wa mtu upite ukiona?
Wanajua Yesu ndiye anaponya, wanamruhusu apite, wanaripoti kwa Bartimayo,
wanamwambia ndiye huyo mponyaji anapita. Oh my God,
inawezekana kuna watu walikuripotia yakiwa solution yako imeenda, ya kuwa yule angekusaidia ameenda. Ha, there is another chance. Wakati waliambia Bartimayo ameenda, walifikiria Bartimayo atakufa moyo. Mpendwa, hata kama uliambiwa fulani ndiye angekusaidia, lakini sasa hayuko. I'm bringing another way in the name of Jesus. Waliambia Bartimayo, mkombozi mponyaji amepita, ameenda, lakini Bartimayo akasema no, no, huyo mponyaji lazima anibadilishie hali.
Usikubali watu wanaripoti unasema basi sasa mimi nitafanya aje? Hata unaambiaga watu fulani ndiye alikuwa anisaidie, lakini alienda nikiwa sina namba yake ya simu. Sasa ukule shida mpaka saa hiyo sababu alienda. He? Bwana asifiwe. Unasema ati fulani wakati alikuwa kwa hiyo ofisi ndiye angeacha amenipromote. Wewe, why do you live a past tense life? Nasema ati fulani ndiye angeacha amenipromote. Sasa vile alienda. Bwana asifiwe. Biblia inasema, hapa nimeandika, his friends could only tell him Jesus was passing. Jesus is passing. They could not even present his case to Jesus. Hata kama hawangewezana na mtu kipofu, si wao walikuwa wanaona na wako na bio, si wangeenda waambie Yesu kuna kipofu umepita pale.
Unajua kuna watu huwa wanajifanya marafiki lakini sio marafiki. Hata tu kwenda kuambia Yesu umepita kipofu rafiki yetu pale, wao kazi yao ni kuripoti ndiye huyo Yesu amepita.
Bwana asifiwe. They could not even present his case to Jesus, and they knew surely he opens the eyes. Walikuwa wanajua anaweza fungua, lakini hata akipita hapo, at least wamuulize Yesu, si umeona Bartimayo hapo? Walinyamaza tu, alafu baadaye wanakuja kumwambia huyo ni Yesu amepita. Bwana asifiwe. Even if you have no one present to present your case to Jesus, he has made it possible
For everyone to access him. Even if you don't have somebody to present your case to Jesus. Haujanisikia? Haujanisikia?
Hata kama huna mtu wa kupresent kile unapitia kwa Yesu, kwa sababu ya upendo wa Yesu ametengeneza kanjia kengine. Hata pastor hawezi zuia uaccess Yesu. Hata aitwe nani hawezi zuia umuone Yesu. Walifikiria wakiripoti mambo ya Bartimayo ni past tense,
lakini hawakuelewa. Wacha nikupatie neno ambalo linakuonyesha you can access Jesus. Matthew 27:51. Matthew 27:51. Inasema, at that moment the curtain in the sanctuary of the temple was torn into two. From top to bottom, the earth shook, rocks split apart. Wacha nikwambie, this New Testament is what we call the good news.
Kitambo ulikuwa unaenda kwa mchungaji, unaenda kwa pastor, unaenda kwa priest. Ukipata hayuko, kesi yako
haiwezi kuwa represented.
Kama amekuchukia, hawezi peleka kesi yako.
Lakini I thank God for the New Testament.
Kujua pia Bartimayo alikuwa na access in the name of Jesus. Mahali ulichukiwa sababu haukuwa na sadaka, ukakosa kuombewa, hey, kuna kitambaa iliraruka. Mahali mtu aliangalia sura yako akakosa kuachilia baraka yako, kuna kitambaa ya hekalu iliraruka. Hey, you can access God. You can access God. No man can limit you. Hakuna mwanadamu wa kukuzuia. Unaweza ingia mahali panaitwa patakatifu patakatifu. Hata kama huna mtu wa kupeleka kesi yako kwa Yesu, unaweza jipelekea mpendwa, unaweza jipelekea mpendwa. Mama aliyetokwa na damu hakuwa na mtu wa kumpelekea kesi kwa Yesu, lakini alipeleka mwenyewe. Bartimayo hakuwa na mtu wa kupeleka kesi kwa Yesu, alijipelekea mwenyewe. Jamaa aliyekuwa na ukoma hakuwa na mtu wa kupeleka kesi yake kwa Yesu, alijipelekea mwenyewe. Receive the grace in the name of Jesus to take your case to Jesus. Receive the grace in the name of Jesus. You can take your case to Jesus and your life will not be the same again. Wakati wa kuzuiwa umeisha. Wakati wa kuchukiwa kwa sura umeisha. Wakati wa kupimwa na mfuko wako umeisha. You can go to Jesus. You can go to Jesus. Kitambaa iko wazi. Kitambaa iko wazi. Unaweza muaccess in the name of Jesus.
Nilikuwa nasikiza mhubiri mwingine ambaye alikuwa anataka kutembea na ishara na miujiza. Na alikuwa anajua lazima wahubiri wakubwa wa nini wamuombee. So alijaribu kupiga simu hawashiki. Akapiga simu hawashiki. So hakuwa blame. Ndani yake akasema sijajicharge enough kesi yangu kushughulikiwa. So akasema
huko wanaendaga ndio wapate nguvu,
naenda. Akaamua for 5 years na fast kila asubuhi mpaka jioni, nakula tu jioni. Anasema akiwa katikati siku moja aliona ukuta umepasuka, mwangaza ukamgonga, na akaanza kuunderstand mambo ambayo hakuwa na understand. Akiendelea hivyo Mungu akaendelea kumtumia. Sasa anasema wale alikuwa anapigia simu wamuombee, ndio wanamuita kwake kanisa, wanahubiri, wakimaliza wanasema my son kuja hapa. Wacha nikuambie mpendwa, you can change the formula. You can chase people mpaka uchoke,
mpaka usemage hawa wachungaji hawapatikani. Change the formula. Kitambaa ya hekalu ilipasuka. Hey, hata mimi najitabiria kwa jina la Yesu.
Ni leo tu mnaniona hapa, wakati unakuja utaniona na watu wakubwa, watu waulizagi alifika hapo nini? Ni kujicharge, ninajicharge. I'm charging myself because I still have access to the throne of God. Stop chasing men. Charge yourself. Charge yourself. Wakati moto imetosha, wataanza kukuuliza, unaweza patikana uhubiri revival hapa, unaweza patikana utunenee mahali hapa. Don't waste your time. Go to the Holy of Holies. Charge yourself. Charge yourself. The more you charge yourself, the more value you have. Hey, kuna mahali ulijaribu kuingia ukazuiwa. Usikasirike, usiwabebe, usiwachukie. Ni moto yako iko kidogo. Charge yourself. They will look for you. They will look for you.
Anasema siku hizi hang'ang'ani, sababu mahali Mungu amemweka hapitii protocol. Anachukuaga simu, anasikia, anaambiwa Bwana asifiwe, ni fulani wa fulani anapiga, I want you to come. Na sababu ni mababa wa kiroho, anaenda tu. There is another way. Siwaambie mwenzako there is another way. Wacha kuchukia wachungaji. Ni charge yako iko chini. Charge yourself till you become irresistible. Bwana asifiwe. So Bartimayo akapresent kesi yake kwa Yesu. Kuna mtu mwingine alikuwa anakaa Bethsaida pale maji inakorogwa. Bwana asifiwe. Iko katika John 5 from verse 9. Inasema, there was a certain man there who had suffered with deep-seated and lingering disorder for 35 years. Yani alikuwa na deep, hiyo Kiingereza sikia. Inasema he had suffered with a deep-seated. Yani hiyo hali hata ilikuwa imekaa. Imesema nimefika nyumbani. Unajua unaweza kuwa na hali ikae kwako mpaka ndani itishe kiti ikae. Na inasema, Biblia inasema he had suffered from a deep seated. Ndio maana hata wale walimleta walichoka, sababu hali yake haingebadilika. Walikuwa wame give up na maisha yake because he had a deep seated problem. Mimi sitaki kujua hali yako ni gumu namna gani. Hunielewi? Hata kama inaitwa deep seated. Alafu Biblia inasema lingering. Yani ilikuwa inakatalia hapo, inasema hatuondoki. Hatuondoki kwa huyu mtu. Mpendwa, sijui situation yako iko namna gani. It can be deep seated. It can be lingering, saying you are going nowhere. It is going to be broken today in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Biblia inasema for 38 years, when Jesus noticed him lying there helpless, knowing that he had already been long time in that condition, he said to him, do you want to become well? Are you really, really in earnest about getting well? This invalid answered, Sir, I have nobody when the water is moved to put me into the pool. But where I am trying to come in myself, somebody else steps down ahead of me. Jesus said, get up, pick up your bed, your sleeping bed, and walk. Biblia inasema instantly the man became well and recovered his strength and picked up his bed and walked. But that happened on Sabbath day. His friends and his people could only leave him at Bethsaida even if they knew that he could not throw him. Bwana asifiwe. Yaani marafiki wake walijua hali yake ni gumu, lakini walimwacha hapo.
Unajua kuna marafiki wanakuachaga hapo, wanajua hata ukiachwa hapo hakuna mahali kwingine utaenda, lakini sababu wanataka kuhesabiwa alifanya kitu, wanakuchukua tu wanakuacha hapo. One thing they didn't know, Yesu anakuja. I thank God for this man. Alisema mimi sina mtu. Mpendo, uko hapa unasema pastor, sina mtu. Thank God you don't have somebody. Thank God you don't have somebody. Because huyo mtu sasa ni Yesu. Wewe hauna mtu, mtu anaitwa Yesu amekuja kwa ajili yako. I don't have somebody. Hakujua somebody has already come. Nimekuja kukuambia mpendwa, umelia siku nyingi because you didn't have somebody. Hali yako ni gumu, hali yako ni deep seated, hali yako ni lingering, and you don't have any man. I have come to tell you, thank God you don't have any man. Thank God you don't have any man. Yesu alipoenda pale, wale wote walikuwa na mtu hakuwaponya, aliponya yule hakuwa na mtu. Hey, hata kama umeajiriwa, wamekuacha peke yako, hauna mtu, Yesu ako hapa kwa ajili yako. Yesu ako hapa kwa ajili yako. Haijalishi hiyo hali inanena namna gani, haijalishi ni kafara gani zilitolewa, haijalishi ni sadaka gani zilitolewa, haijalishi ni misemo gani ilinenwa, wewe hauna mtu, Yesu ako hapa kwa ajili yako. Wewe hauna mtu, Yesu ako hapa abadilishe hali yako. Wewe umeajiriwa na kila mtu, Yesu yuko hapa
kwa ajili yako. In the name of Jesus. Hallelujah.
Even if you are left almost there, over the years you have seen people racing to glory near you, and none is willing to help you, your case is well known to Jesus. Wacha nikuambie, huyu mtu alipelekwa mahali watu wanafanyiwa miujiza. Hiyo miaka yote alikuwa anaona watu wanapona na wanaenda, watu wanapona. Ushai kujipata mahali unaona watu wamefanyiwa wameenda, watu wamefanyiwa wameenda. Kuna siku tukiwa Kingdom Seekers, tulipoingia zote tuliingia tukiwa very down zote, lakini tukiwa tumekaa hapo nikaona watu wameanza kununua magari. Hey, nikaona ni mimi tu sinunui. Unaona watu mkikaa anapata bili na yeye hujapata. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia mpendwa, hata kama umekaa mahali unaona watu wanafanyiwa na hufanyiwi, this is your day in the name of Jesus. This is your day in the name of Jesus. Wacha nikuambie, mimi nilikuwa ninaajiriwa, na hiyo ni baya. Niliajiriwa mahali kwanza Mombasa, nikaambiwa nitafute mtu, kuna vacant imetokea. Yule mtu nilitafuta akakuja akafanywa mkubwa yangu. Nikaajiriwa mahali kwingine, nikaambiwa nitafute mtu, nikatafuta mtu, na si anafanywa mkubwa yangu sababu amesoma kunishinda. Bwana asifiwe. Kuna wakati unakaaga mahali unaona watu tu wanafanyiwa, wanafanyiwa, unajua wanafanyiwa pale. Pale ndio ile Bethsaida wanaingia, mambo yao yanabadilika. Lakini sababu hauna mtu, miaka imepita mingi, watu wanapona na wanaenda, watu wanapona. Ushai kujipata mahali unaona watu wamefanyiwa wameenda, watu wamefanyiwa wameenda. Kuna siku tukiwa Kingdom Seekers, tulipoingia zote tuliingia tukiwa very down zote, lakini tukiwa tumekaa hapo nikaona watu wameanza kununua magari. Hey, nikaona ni mimi tu sinunui. Unaona watu mkikaa anapata bili na yeye hujapata. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia mpendwa, hata kama umekaa mahali unaona watu wanafanyiwa na hufanyiwi, this is your day in the name of Jesus. This is your day in the name of Jesus. Wacha nikuambie, mimi nilikuwa ninaajiriwa, na hiyo ni baya. Niliajiriwa mahali kwanza Mombasa, nikaambiwa Nitafute mtu, kuna vacant imetokea. Yule mtu nilitafuta akakuja, akafanywa mkubwa yangu. Nikaajiriwa mahali kwingine. Nikaambiwa nitafute mtu. Nikatafuta mtu. Na si anafanywa mkubwa yangu sababu amesoma kunishinda. Bwana asifiwe. Kuna wakati unakaaga mahali unaona watu tu wanafanyiwa, wanafanyiwa, unajua wanafanyiwa pale. Pale ndio ile Bethsaida wanaingia. Mambo yao yanabadilika. Lakini sababu hauna mtu, miaka imepita mingi. I have come to prophesy, your ears are being paid back in the name of Jesus. Because yule amekuja, huyo mtu unatafutaga sio mtu wa kawaida, ni Yesu mwana wa Mungu. Yeye hurudisha iliyoliwa na madumandu, yeye hurejesha hata ile masikio imebaki, yeye anaweza kurecover. I'm speaking to somebody today. Wewe umekaa tu ukijiangalilia vile maisha ya watu yanabadilika, lakini yako hayabadiliki. Ukiwauliza imebadilika namna gani, wanakuambia ni anko yangu amefanya, wanakuambia ni fulani wetu amefanya, lakini wewe hauna mtu. Jesus is standing for you. Jesus is standing for you. He's more than their sister. He's more than their brother. He's more than their uncle. Wewe hauna mtu. Naona mtu anabadilishiwa maisha siku ya leo. Alikuwa hana mtu. Yesu ameingia kwa ibada hii. Kuna mtu anapelekwa mahali ambapo hangeingia sababu hakuwa na mtu. Watajiuliza aliingiaje? Waliokutana na huyu mtu ambaye walimuacha hapo, walimuuliza sasa, nani alikurusha kwa maji? Na yeye akatestify akasema kuna njia ingine, sio lazima urushwe kwa maji. Hey, kuna njia ingine. Kuna watu walikuacha wakiwa double sure maisha yako hawezi badilisha, walikuwa double sure hauwezi badilika, hiyo hali itaingia itakaa. Lakini nimekuja kusema there is another way, there is another way, there is another way for you. Si lazima utumie hiyo formula yao. Yesu akiingia anafupisha mambo. Yesu akiingia anabadilisha mambo.
Unajua kuna watu walikuwa hapo wanamcheka, wanamwambia mimi nilikuja jana, lakini vile nakuona nitaruka mbele yako. That is how people are. That is how people are. Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anafanya kazi mahali, akaenda kwa rafiki yake akamwambia, woi, mimi natafuta kazi. Sasa huyu rafiki yake amesikia kazi mahali, kampuni mzuri. Sasa badala amwambie wa apply na yeye huko, sababu anajua anatoka huku, alimwambia apply huku anatoka. Akamwambia huko kwetu kuna vacant, apply, lakini anamwambia mimi ni kutoka ninatoka. Sababu yake ilikuwa ishachukuliwa kule, lakini watu walikuwa hawajajaa. Sasa rafiki yangu akaenda kuandika CV usiku, kitu ikamwambia aende na bili. So asubuhi alirauka akaenda huko kwa huyo jamaa akapeana. Wakati anarudi, Mungu akamuongoza kwa ile kampuni. Alipomuongoza kwa ile kampuni, yule mkubwa alikuwa amesimamia kampuni hiyo Kenya, alikuwa sijui kuna shida. So mkubwa wa South Africa ndiye alikuwa. So jamaa akaenda pale kwa gate, akapata soja akamwambia, nimekuja kutafuta kazi huku. Huyo akamwambia hakuna kazi, hata mkubwa wa Kenya hayuko, lakini kuna mkubwa wa South Africa, wacha.
Mahali pa juu wanaona kama huwezi kuwa mkubwa, wapate ni wewe una determine their case, because with our God it is possible.
Sasa huyu ni kama hao walikuwa anamwambia huyo mzee, tumeambiwa umekaa hapa miaka 38 na mimi nilikuja jana, na vile naona malaika akikuja hapa atubuishe maji naingia. Si wale tushawaajiriwa, unasikiaga mtu akikwambia hivyo. Mimi tulikuwa tunafanya kazi mahali watu wanaletwa wanakuambia, unajua hii kampuni ni ya anko yangu. Sasa nililetwa tu hapa nijuajue tu vitu, mimi ndiye nitakuwa mkubwa wenu. Hivyo ndivyo alikuwa anaambia yule mzee pale. Hey, lakini they don't know.
They don't know. Ha, kuna ushuhuda tutatolewa hapa. Mtu aambiwe mahali walikuwa wanafikiria mimi ndiye mkubwa wao.
Hey, they thought I don't have somebody who can hold you my heart. There is somebody called Jesus. And when he holds your heart, he will do it in a different way. In the name of Jesus.
Nafikiri hata wakati Yesu alienda akasimama hapo, walianza kusema sasa amepata mtu, sasa mpaka tugojee malaika. Lakini yule amekuja kitambo achukue huyu amrushe kwa maji, tutakuwa tumeruka. They didn't know the formula has changed. Bwana asifiwe. Na mimi nimekuja kukuambia hiyo njia unajua wanatumia, the formula has changed. They will find you there and ask you, how did you come here? Bwana asifiwe. Unajua kuna watu huwa wanazuia watu kwenda, lakini Mungu akisema uende, utaenda. Bwana asifiwe. Utaenda because it is God in the name of Jesus. So tunaangalia wa mwisho, the woman who was bent for 18 years. The woman who was bent for 18 years. Luke 13 kuanzia mstari wa 10. Inasema, now Jesus was teaching in the synagogue on Sabbath. And there was a woman there who for 18 years had infirmity caused by a spirit, a demon of sickness. She was bent completely forward, utterly unable to straighten herself up or look up. And then Jesus saw her. He called her to him and said to her, "Woman, you are released from your infirmity." Then he laid his hands on her, and instantly she was made straight, and she recognized and thanked and praised God. But the leader of the synagogue, indignant because Jesus had healed on Sabbath, said to the crowd, "There are 6 days which you work. Ought you not, ought, which work ought to be done. Come on these days so that you can be cured." Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani huyu mama alikuwa mshirika mzuri sana. Alikuwa kwa kanisa hawezi kosa. Lakini hizo kanisa zilikuwa ni dini. Imagine amebed 18 years na anaenda kanisani. Lakini wale watu wa kwanza kusikia wivu wakati amepona ni wale leader wa hiyo church. Mimi naomba kwa jina la Yesu, siku ile Mungu anatupatia leaders kwa hii church, asitupatie leaders wa aina hiyo. Yaani mshirika amepona, wanakasirika. Bwana asifiwe. She had been bound by a spirit of what? Sickness. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa anakuja kanisa na hiyo kanisa ilikuwa haina nguvu za Mungu. Yaani hiyo spirit ya sickness, huyu mama amebed for 18 years, anakuja kwa kanisa. Tumekataa hiyo hali hapa kwa jina la Yesu. Na tuna command kwa jina la Yesu, kila hali iko represented by a demonic power be broken now
in the name of Jesus. How can a woman go to church for 18 years with a demonic spirit imemsumbua na haiondoki? Tunasema kwa jina la Yesu, hiyo haita happen katikati yetu. Ile hali unapitia na iko represented na demonic powers na demonic diseases, be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Nataka tusimame mbele za Bwana. Every demonic power binding your blessing, let it be broken in the name of Jesus. Huyu mama alienda kwa hekalu, lakini hali yake haikubadilika. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Kuingia kwa nyumba ya Bwana mahali hakuna uwezo wa Bwana, tunarudi na hali zetu. I address every demonic situation ambayo imeletwa kwa nyumba ya Bwana leo, ninaitangazia ivunjike, ninaitangazia ivunjike. Hey, ile hali imekugandamisha kwa muda mrefu and it is represented by a demonic force. I command it to break. I command it to break. I command it to break. Because where Jesus is, demonic powers cannot rest anymore. In the name of Jesus. Rekabashanda biazaya. Rekabia shakabaganda. Rekabashanda biazaya. Rikabashanda baganda lima. Rikabashanda baganda. Rikabashanda bia. We break every bondage of the enemy. We break every satanic bondage in the name of Jesus. Shakabagandalima, Shakabasekeretayanda, Shakabagandalima shaya, Rekabashanda bayanda, pigana na hali yako. Shakabagandalima, refuse to be bowed, refuse to be bowed in the name of Jesus. This is the day of change. This is the day of your release. This is the day. Shakabagandalima, Shakabagandalima Zaya. Every demonic foundation be broken in the name of Jesus. Every situation represented by demonic powers. Rekabashandaba, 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 Rekabashandaba. Address kila hali ambayo iko kwa maisha yako. Do not keep silent. Bartimayo hakunyamaza. Mama aliyetokwa na damu hakunyamaza. Heshakaba, heshakabaya, heri ya shataya, heri ya mashekada,